Katika kile kitabu cha Mhubiri 3 ule mstari wa kwanza, na tutaendelea kusoma mistari mingine kadiri ambavyo Roho wa Bwana anaendelea kutuongoza. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kila jambo linalotokea kwenye maisha yako na maisha yangu mimi na wewe, hilo jambo lina majira, na majira hayapo kudumu. Majira yapo kwa ajili ya kupita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama majira yapo kwa ajili ya kupita, basi lipo kusudi la Mungu chini ya mbingu kwa ajili ya wewe kupitishwa katika majira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika ule mstari wa pili anazungumza wazi ya kwamba wakati wa kuzaliwa upo, hayo yanaitwa ni majira ya kuzaliwa kwako, na yana makusudi chini ya mbingu kwa ajili ya kuzaliwa kwako. Lakini usisahau ya kwamba na wakati wa kufa upo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaendelea kusema ya kwamba upo wakati wa kupanda, lakini unapopanda ujue ya kwamba kuna wakati wa kung'oa yaliyokwisha kupandwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama upo wakati huo, mstari wa 3 unaendelea kusema uko wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga upo pia. Kila jambo lina majira yake na kusudi la kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya jua hatuishi pasipo makusudi, na wala majira hayaji pasipo makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona iko masika, basi ujue kuna kiangazi. Unaitumiaje masika ili uweze kuvuka kiangazi vizuri? Hiyo ndiyo inaitwa akili na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani nisome Mwanzo 41 mstari ule wa kwanza hata ule mstari wa 7. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Biblia inasema, na tazama, ng'ombe 7 wazuri wanono waliopanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe 7 wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni. Ng'ombe hawa walikuwa wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale wengine ukingoni mwa mto. Hapo wamesimama walionona, haleluya, walio wazuri, lakini wakaja wengine wabaya mno, wamekonda, wakasimama pembeni. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe 7 wazuri wanono. Basi Farao akaamka kutoka kwenye ndoto. Ukisoma katika mstari wa 8, Biblia inasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika kwa ajili ya zile ndoto alizoota. Akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasirilia Farao mambo hayo. Mstari wa 9, Biblia inazungumza ya kwamba basi mkuu Akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanifunga nyumbani kwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadisia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo yalivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa yule mwokaji. Ndipo mstari wa 14 anasema, ndipo Farao akapeleka watu wakamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Ndio akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Asante Bwana. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria, nami nimesikia habari zako. Haleluya, ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiria. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika habari hizi utaona ya kwamba baada ya Yusufu kuletwa, ndipo akaambiwa Yusufu, ninaomba unitafsirie habari ya ndoto hii. Akamwambia, Bwana amekujulisha habari ya majira yanayokuja mbele zako, ya kwamba yako majira ambayo nchi itapita ikiwa na unono, ikiwa na utele, mkiwa na shibe ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini majira hayo si majira ya kucheza, maana yako majira ya njaa, majira ya ukame yatakayokuja mbele zako. Hivyo ni lazima utende kwa akili na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia Mwanzo ile 41 mstari wa 33 hata ule mstari wa 36, anasema basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke. Anataka mtu mwenye akili na hekima. Hapa inatafutwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, inatafutwa akili awekwe juu ya nchi. Kwa nini Farao afanye hivyo? Tena mstari wa 34, awaweke wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka 7 ya kushiba, miaka yenye mavuno mengi. Mstari wa 35, na wakusanye chakula chote cha miaka hii myema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mikononi mwa Farao, wakalinde kuwa chakula katika mji, na hicho chakula, mstari wa 36, kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Watu wengi wasichokijua ni kwamba hatukimbizani na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutengeneza pesa, nitaka nikwambie kitu kimoja ambacho Roho Bwana alikuwa ananifundisha mahali hapa. Ananiambia ukitaka kuwa na pesa, tengeneza majibu kwenye shida za watu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jamii ina shida gani. Bwana Yesu asifiwe. Vijamii wana tabu gani? Kuna kitu gani wakifurahia wakipendi? Haleluya. Kupitia matatizo yaliyopo ndani ya jamii, wewe unatafuta majibu. Yale majibu yatawavuta watu waje kutafuta majibu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikwambie, Yesu Mungu aliona baada ya miaka 7 kutakuwa na shida. Kwa hiyo ili shida ile iweze kuwa ni mtaji wa kufanya biashara watu, akatafuta majibu. Watu watafute majibu ya shida za watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ukiona watu pale wamejipanga wanauza vitumbua, wanauza maandazi, ni kwa sababu wamejua kuna shida ya vitafunio. Kwa hiyo wametafuta majibu ili watu wao wasisumbuke vitafunio tunawapikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wana bodaboda kwa sababu kuna shida ya usafiri. Ndio maana watu katika shida zile watu wanatengeneza majibu. Wewe unakuwa ni mteja wa majibu ya watu. Wewe ni siku gani utakaa chini utafute na wewe kutafuta majibu ya matatizo yaliyopo? Siku moja nilikuwa nawauliza vijana wangu, sikilizeni, what is the business? Mimi sijasoma business. Wenyewe wanasoma business kwenye mashule yao. Wakanitajia pale tafsiri kubwa, akaambia okay, sawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia nini? Kuna shida gani? Nikamwambia sijui demand and sijui supply, unajua wenyewe. Haleluya. Nikauliza okay, kwa hiyo nikitaka kukupa hela 500,000 ufanye biashara, utafanya biashara gani? Ilikuwa ngumu, unajua kuitoa elimu kutoka kwenye kile ulichosoma kwenye kitabu kuleta kwenye maisha ya kawaida ni mchakato mwingine, na ndio maana kuna kitu kinaitwa knowledge, haleluya, na kuna kitu kinaitwa skills. Skills, unaweza ukawa na cheti cha degree lakini uwezo wako wa kufanya kazi sio kiwango cha degree, kwa sababu katika knowledge kile unachokitumia ni cha level ndogo sana ya degree. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza sasa, okay, wewe ndio unasoma biashara na tuko hapa Kinyerezi hapa, utafanya biashara gani? Mmoja akaniambia hapa nitaweka petrol station. Kamwangalia petrol station, petrol station huko ndani kwa 500,000 mjomba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ingekuwa zimezagaa hapa mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huko petrol station magari mangapi? Nikamwambia angalia petrol station zote ziko wapi? Ziko kwenye mabarabara makubwa. Utakaje petrol station? Nitakuja kujaza mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajaribu kuwaeleza. Nikamwambia waza kingine. Mmoja akaniambia nitauza maji, kuna shida sana ya maji. Nikamwambia sasa maji unatakiwa uwe na gari la maji. 500,000 itakusaidia nini? Hebu waza vizuri bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waza vizuri, una 500,000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida gani hapa ambayo nikikupa 500,000 utatafuta majibu ya tatizo la watu? Nikamwambia biashara ni wale unaokaa ndani ya nyumba, rafiki zako, Wakristo wenzako, Bwana Yesu asifiwe, majirani zako, angalia utafanya nini. Wakaanza kufikiria vizuri. Mmoja akaniambia, mama, napenda sana maua, nitafanya mradi wa maua. Nikamwambia una akili wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamuuzia mama yako, si ndio? Unatengeneza maua pale, unamwambia mama, maua haya shilingi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani niseme ni kwamba ni kwa nini tumekuwa wateja wa vitu vya watu? Ni kwa sababu sisi wenyewe hatutafuti majibu yanayosumbua watu ili waje kwetu kutafuta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kuanzia asubuhi mpaka jioni, kila unachonunua ni mwenzako aliona kwamba kuna shida fulani hapa, mimi nikitega hapa watakuja wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kadiri ambavyo unatafuta majibu yanayowakabili watu wengi, ndivyo unavyotengeneza pesa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta majibu yanayowakabili watu wachache, ujue ndivyo ambavyo utengenezi pesa. Nataka nikwambie kitu kimoja, kama Yusufu, haleluya, angekuwa ni mtu ambaye anaishi siku ya leo, asingeitwa bilionea, angeitwa tilionea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alionyeshwa tatizo litakalokuja njaa, akasema ninatamani tufanye business kwenye tatizo la njaa, ya kwamba tuweke maghala makubwa kipindi hiki cha mavuno mengi, watu watauza mazao kwa bei rahisi. Si hapo tu, haleluya, gunia moja linauzwa shilingi 5,000, 3,000.
Wewe nenda kanunue. Yusufu akaweka maghala bei rahisi. Bwana mimi na barabara nina mahindi pale mpaka yani hata sina. Wewe lete, una debe ngapi? Nunua wakati ambapo bei. Ndivyo Yusufu alivyofanya. Akajua hawa njaa zitakapokuja, mimi nimenunua gunia shilingi 5,000, mimi nitawapiga shilingi 50,000 na watanunua. Umetengeneza kiasi gani cha faida? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo Yusufu aliweza kutengeneza pesa. Ninataka nikuonyeshe jinsi alivyotengeneza pesa. Mwanzo 42 mstari wa kwanza hata ule mstari wa pili. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkaninunulie chakula tupate kuishi wala tusife. Wateja wa kwanza wamekuwa nyumbani kwake mwenyewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Mwanzo 42 mstari wa 5, wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Mstari wa 6, naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyouzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani uende Mwanzo 47 kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 27. Naye Yusufu akawalisha babaye na nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadiri ya hesabu ya watu wao, watoto wao. Biblia inasema waliingia nafsi 69. Kwanza jinsi alivyo na hela, akalisha ndugu zake wote, yani kuanzia kaka, baba, mjomba, shangazi wote na wake zao, akamwambia kaeni pale nitawalisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 14 Mwanzo 47, Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri, fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani. Unataka uniambia ukifanya mradi ambao unakusanya pesa zote za Tanzania alafu mpaka nchi ya Kanaani, na maana na majirani Kenya, ukakusanya pesa zao zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafaka walioinunua. Haleluya. Unaambiwa walileta pesa zote. Unataka uniambie pesa zote Tanzania zikija kwako kwa mradi ulioutengeneza kutatua matatizo ya watu, wewe unaitwa nani? Haleluya. Wewe unaitwa nani? Pesa zote za Tanzania zije kwako na nchi, wewe ni trilionea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ambavyo njaa ilikuwa kali, lakini yeye alikuwa na majibu ya njaa zao. Watu walinunua chakula kwa bei yoyote iliyotajwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika ule mstari wa Mwanzo 47 mstari, fedha zilipoisha Misri na Kanaani, yaani watu walitumia pesa kununua chakula mpaka pesa zikaisha. Tanzania nzima ubuni mradi utakaosababisha wote wa Tanzania, hata watu milioni 1 tu, tuko milioni 62, waje kununua kutoka kwako, utakuwa umetengeneza kiasi gani? Achana tu na kwamba hata kama utakuwa unauza kitu cha 500 500, ukapata wateja milioni 1, ukapata wateja milioni 1, 500 500, sio milioni 500. Haleluya. Haujakuita Freemason. Wasio na akili haujakuita Freemason. Utembelee milioni 500. Lakini unafikiri milioni 500 imepatikana wapi? Ni kwa sababu umekaa chini ukatafuta nini majibu ya matatizo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaleta majibu, watu wakaja kukuletea pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu amekusanya pesa za watu wote katika nchi na nchi za majirani, wakaleta pesa, watu mpaka wakaishiwa pesa zao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 47 mstari wa 16, Yusufu akasema, wakaja wakamwambia, sasa njaa imeongezeka, hatuna pesa, tumeishiwa. Sikiliza, mfanyabiashara anaitwa Yusufu. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, kama fedha zimeisha, leteni wanyama.
Kwa hiyo wakawa wanaleta punda, wanaleta kondoo, wanaleta ng'ombe, wanaleta mbuzi, anawapa chakula. Soma Biblia, na wanyama wakaisha. Sijui unanielewa vizuri? Haleluya. Ana pesa, ana wanyama wa nchi nzima wako kwake. Wakaenda tena, Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Bwana, sikiliza, sasa pesa zimeisha, wanyama tuliokuwa nao wameisha, sasa tufanye kambia, uzeni mashamba yenu, tunakuja kupimana, una shamba eka ngapi? Akupa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi yote unaambiwa alinunua ardhi yote ya nchi yote ya Misri, ilikuwa ni mali ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu wewe una kiwanja cha 20 20 tu unajiona yani umeweza kweli. Wenzako walitengeneza miradi, walinunua ardhi ya nchi nzima. Bwana Yesu asifiwe. Wanyama wote. Ilifika sehemu mpaka watu wakaanza kujiuza wenyewe, wakasema tuko tayari kujiuza ili tuwe watumwa wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka njaa inaisha, fedha zote ziko kwa mfalme, wanyama wote ni wa mfalme, ardhi yote ya nchi ya mfalme, pamoja na baadhi ya watu walijiuza wenyewe kuwa watumwa wa mfalme. Mvua inanyesha, wanataka kulima mashamba ya mfalme, anawaambiaje? Limeni, lakini mavuno asilimia kadhaa leteni kwangu. Ametengeneza mradi ambao, haleluya, haji kufilisika. Na ndio maana Biblia ikisema akainuka mfalme asiyemjua Yusufu. Yusufu alifanya kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani kuzungumza ni nini? Uko uchumi kwenye Biblia ambao walokole hatuuoni vizuri, walokole hatuangalii vizuri, hatukai kutafuta majibu yanayoisababisha jamii isumbuke, alafu wewe ukaleta majibu ya matatizo. Wale watakaotaka majibu lazima watakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unauza majibu yao, wana shida gani? Kuna binti mmoja nyumbani pale kule ninapokaa, yule binti yeye kazi yake ni moja tu, kwa sababu ameona iko shida. Kazi yake ni moja. Nikamwambia mama, huyu mtoto binti ana tu mtu wa kumuongoza, lakini angefika mbali zaidi hapo alipo. Yeye kauweka ubinti wake pembeni. Haleluya, ni mzuri kuliko wengi walio wazuri hapa, lakini yeye anakuja anasema kuna kazi gani hapa niwasaidie? Haleluya, anajulikana. Unaweza ukamwita akaja akafanya usafi, ukampa nguo akafua, lakini unampa hela yako, anaondoka. Kwa hiyo ana nyumba nyingi anapita, si ndio? Huyu unajua ana hela kuliko hata mtu anaenda ofisini amevaa na katai. Bwana Yesu asifiwe. Akipata 10,000 tu kwa siku ana 300,000. Akipata 20,000 tu kwa siku ana laki ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sio mwenzako, lakini unajua ana nyumba ngapi anapita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amejiweka hapo, ameona iko shida. Lakini tuna wenzangu na mimi nasema don't touch. Nimeokoka Bwana, ninakwenda mbinguni. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie, na hii nayo ipo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasomaga nyingine, lakini hii uikuti, ipo kwenye Biblia. Mlokole, kaa chini, tafuta majibu yanayosumbua jamii inayokuzunguka. Nataka nikupe akili nyingine. Tulipokuwa chuo, kulikuwa sisi tuliopata udhamini wa serikali tulikuwa tunapewa vyumba. Haleluya. Lakini watu wengi walikuwa wanakosa vyumba. Sasa kwa sababu sisi ni watoto wa wakulima, tunajua kupambana. Kuna watu wanatamani kukaa kwa gharama yoyote eneo la chuoni. Kwa hiyo sisi kwanza tulifanya hivi mwanzoni, nikamtafuta rafiki yangu mmoja, nikamwambia rafiki, sasa hivi ni daktari bingwa Wa upasuaji wa moyo. Nikamwambia rafiki, njoo hapa, kuna business ya kufanya. Mimi na wewe tutabebana. Unajua tu vitanda vya chuoni yaani ni 3 kwa 6. Yaani tunalala mita, tunalala futi 1.5, hakuna kugeuka. Yaani ulipogeukia wewe ni huko huko mpaka unaamka mjomba, umesikia? Haleluya. Au siku nyingine mwanangu, mimi nalala, wewe nenda kasome. Ukirudi oya oya amka. Yaani lazima uamke ukasome, maana shift yako ya kusoma imefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia uza, tuuze chumba kimoja. Akauza. Ndio tujibane mwanangu, tutengeneze maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Starehe ya nini wakati unajua ulipotoka? Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikasema hapana, hii mimi nataka nzima. Nikamwambia mimi nitaingia mtaani. Ninaenda kupanga mtaani kwa bei ndogo, alafu ninauza pale chumba kwa bei kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wa siku wote tunaonekana darasani na mwisho wa siku wote tunafaulu. Lakini tofauti ya nini? Wewe umeliangalia tatizo lililopo pale. Haleluya. Ukaona wewe una majibu na ukatengeneza pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo pesa zinavyokuja. Kama huwezi kuleta majibu kwa watu, hakuna pesa itakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kutatua majibu ya watu, Yusufu aliweza kutatua majibu yatakayoikabili Misri. Akaleta mikakati ya kusaidia Misri, akatengeneza matilioni ya pesa. Na ndio maana leo kuna watu wanatengeneza mabilioni mamilioni ya pesa. Alafu unataka uniambia Yusufu alikuwa na miaka mingapi? Ngoja nikuonyeshe. Na unajua alitokea wapi? Alitokea gerezani. Lakini kutoka gerezani alikuwa na majibu ya matatizo ya watu waliokuwa uraiani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika Mwanzo 41 mstari 46, naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya mfalme, mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele za uso wa mfalme, akapita katika nchi yote, akaanza kazi ya kukusanya nafaka na kutengeneza maghala akiwa na miaka 30. Wengi miaka 30 mpaka leo hata na akili mbovu, yani hata kuoa watu wameshindwa. Ana miaka hivi, unashindwaje? Mimi nashindwa. Unajua mimi nashindwaga kuelewa, yani unashindwaje kwa mfano? Yani unaanzaje kushindwa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sioni sababu ya kushindwa maisha, kwa sababu kama una akili na unafanya kazi, pesa zipo tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku utakaposimama kuwaza, ndivyo ambavyo utashindwa kufanya kazi. Lakini kama akili zipo, Bwana Yesu asifiwe, una uwezo wa kutengeneza pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana miaka 30 lakini ametoa majibu kwa ajili ya nchi. Wewe una miaka mingapi leo? Mpaka sasa hivi kuna majibu yote? Wengine bado wako kwa mama na baba. Haleluya. Niliwaambia watoto wangu, sikilizeni. Yaani ukimaliza chuo tu, yani hesabu hapo usikanyage. Tunakubaliana kabisa. Kuna mtu mmoja simtaji kwa jina kwa sababu inawezekana watu wengi wakasikia. Anasema baba yangu mimi nilipomaliza chuo akaniambia ukija kukaa hapa utalipa pango. Anasema nililipa pango. Ni daktari. Na nataka nikwambie sasa hivi ana kampuni kubwa, anaajiri watu. Anasema nilimlipa baba yangu pango. Yaani hivi kabisa mwisho wa mwezi ta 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 miezi 6 cha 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 cha. Hapo na hesabu ya chakula hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hesabu ya chakula. Sasa kina mama tanzo, baba nani, mtoto, mtoto, nikamwambia wewe mama, sikiliza. Sikiliza mama, tuheshimiane. Akili hizi usipozipitisha kwenye challenge litakula mpaka hapa, litaanza kuomba maombi ya ufe arithi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kosa tunalolifanya, hatuanzi kuwaeleza watoto habari ya maisha, ukweli juu ya maisha. Tunafikiri kwamba tukiwapeleka shule inatosha.
Shule haiwezi kukufundisha kukabiliana na changamoto za maisha. Na ndio maana leo tuna wasomi wengi, tuna walokole wengi, lakini maisha yamekuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha yamekuwa ni shida kwa sababu hawajui. Kwa sababu mzee wangu mimi akaacha kazi. Alipoacha kazi akaingia kwenye biashara. Nataka nikwambie biashara aliyoingia ni kwa sababu jamii inayomzunguka ilikuwa na shida. Wakati ule kulikuwa hakuna bucha hata moja pale mahali panaitwa Maili Moja unapopajua. Hakuna bucha. Yaani ni kwamba tu mtu akiamua achinje ng'ombe, achinje ng'ombe kama vile wachungaji, jamani, Krismasi tunachinja ng'ombe unataka kilo ngapi, kilo ngapi, kilo ngapi? Akasema hii ndio fursa. Akaanzisha bucha. Alitengeneza pesa. Kuna watu hapa leo wana elimu lakini hawawezi kuingiza hata senti moja, lakini hawajui ya kwamba kuna baba zao, kuna mama zao wamewasomesha kwa kazi hizo hizo. Hata kuiga tu wanazozifanya baba zao na mama zao wameshindwa. Basi okay, wewe ndio una elimu kuliko baba na mama, basi bidhaa ile ile hebu iongeze thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua nikisema kuiongeza thamani bidhaa, haleluya, unasema baba alikuwa anafanya hivi, okay, ngoja mimi nifanye hivi. Unajua kuiongeza thamani bidhaa ni kitu ambacho ni saikolojia ya mtu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ule ule mchicha, ukiuchukua ule mchicha ule ukauzungushia plastiki cover uliokuwa unauzwa shilingi 500 unauza 1000. Yaani mtu akiona, jamani kamezungushiwa ile plastiki ile, yaani kama supermarket vile. Si unaelewa sio? Bwana Yesu asifiwe. Alafu hata ukiweka hapo masaa 10 au nyauki kuliko ukiweka hivi hivi. Yaani unaongeza thamani ya bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa anauza hajaweka lebo, wewe unaiwekea lebo nzuri kabisa. Kilikuwa kinauzwa 500, naambia kwa sababu ya lebo tu. Ebeneza Mungu wetu. Ebeneza Mungu wetu 1000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani niwaambie kwamba kuna mambo mengi ambayo Biblia inazungumza ambayo kama tutaweza kufuata vile ambavyo Biblia inasema, hapatakuwa na mtu mwenye shida ya pesa. Haleluya. Haleluya. Na usidharau kuanza mwanzo mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia stadi zilizofanyika, 68% ya matajiri wakubwa duniani ni watu ambao kwanza waliachaga shule kabisa, wakaona huku ni kuostishana, waliacha kabisa shule, na wengine walifukuzwa shuleni. Bwana Yesu asifiwe. 68% ya matajiri ulimwenguni walifukuzwa shule, wengine waliacha shule, wengine walitoka kwenye familia masikini. Ni 32% tu ya matajiri ambao unawaona duniani ndio walikuwa wameandaliwa mazingira. Ina maana wewe bado una nafasi ya 65% kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna utajiri kwa ajili ya shule, hakuna kwa ajili ya kazi. Watu wako wengi wanaweza kutengeneza pesa nje ya mfumo wa kazi. Nataka nikwambie kuna asilimia kubwa ya wafanyakazi leo hawafurahii kazi zao. Hakuna asilimia kubwa ya wafanyakazi hawafurahii kazi zao. Kazi zao walizonazo wanatamani hata kesho Mungu ashuke awape kitu kingine ambacho kitawafanya wafurahi, kwa sababu kazi walizonazo wanaona kwanza hazina uhuru, zimewabana kwa muda. Pili, hazikizi mahitaji wanayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hawana furaha na kazi, wanatamani wewe uliye nje kule unasema na mimi ningepata kazi. Hapana. Haleluya. Huko ulipo changamka, tumia akili uweze kujua. Biblia inasema hivyo ndivyo ambavyo Yusufu alipendwa, akatengeneza matilioni ya pesa. Watu wa nchi nzima wakaleta pesa zao zikaisha, wakaleta wanyama wao zikaisha, wakaleta ardhi, wakauza mashamba yao yote yakaisha, na wakaanza kujiuza wao kama wao wawe watumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Biblia inazungumza. Huyo ni tajiri wa ajabu sana. Kwa hiyo nachotamani nikwambie ni neno moja: tengeneza majibu katika jamii ulionayo. Majibu yako mengi. Hata sasa ukianza kufungua akili yako na ukamwambia Roho Mtakatifu, haleluya, atakuonyesha ziko fursa nyingi sana, ziko fursa nyingi kuliko unavyofikiri. Sijui tu labda kwa sababu unatembeaga bila mpango, lakini mimi nikitembeaga waga natembea kimkakati. Yaani nikipitia hivi naona hapa kuna fursa, hapa kuna fursa, hapa kuna fursa, hapa kuna fursa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini watu hizo fursa hawazioni?